Vipi ufuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Dice. Bana, tulikutana kabisa naye hapa, ni sehemu itakuwa ni sehemu ya 4 katika project yetu ya Roman Catholic. Sehemu ya kwanza tuliona jinsi gani tulivyoandaa project kabla ya mix, lakini pia sehemu ya pili tulikuja tukaona jinsi gani ambavyo tulianza kumix solo zile, lakini sehemu ya tatu tuliona jinsi gani tulivyo mix backing vocals za kiume. Lakini pia katika sehemu ya 4 hii hapa tunafundishana jinsi ya kumix backing vocals za wanawake na kuendelea kabisa. Bana, naomba nikushukuru kwanza wewe ambao umenifikia kwa mara ya kwanza, lakini pia nikushukuru ambaye umerejea tena katika episode ya 4. Nikushukuru sana. Lakini pia mgeni ambaye umenifikia kwa mara ya kwanza, naomba nikushukuru kwa kunifikia, lakini pia naomba nikukumbushe kusubscribe channel yangu hii ya Jifunze Mix ili uwe mwanafamilia, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi hapa katika channel yangu hii ya Jifunze Mix. Lakini pia nikukumbushe wewe mgeni ambao umenifikia kwa mara ya kwanza, kama ndo mara ya kwanza umefikia hii hapa tutorial, basi nenda fuatilia episode ya kwanza, alafu baadaye uje ya pili, uje ya tatu, uje ya nne, utakuwa umeelewa kabisa, kwa sababu kile ambacho tunakitengeneza hapa tunakitengeneza kama shortcut, kwa sababu tushafundishana toka kule awali. Ni vizuri ukaanzia episode ya kwanza, ukaja ya pili, ukaja ya tatu, ukaja ya nne, utakuwa umeelewa kabisa nini ambacho kinafuata. Okay, mimi sina la ziada, nisiwapotezee muda sana. Project yetu ina sound namna hii.
E Bwana tunaomba, e Bwana uzipokee.
Leo nataka tujifunze kumix solo backing vocals za wanawake hizi hapa.
Sadaka zetu e Bwana tunaomba,
Okay, lakini nitakuja tu copy preset. Nitakuja nichukue preset hii hapa ambao ile preset nilitumia kumix backing vocals za wanaume. Nitakuja kuzidumbukiza kwenye ile hapa group, alafu baadaye nianze kufix baadhi ya matatizo, kwa sababu haziwezi compressor zikakaa vile vile. Nitaanza kufix baadhi ya vitu hapa, nitamute kwanza vitu vingine nibakiwe na compressor tu free, lakini pia hapa nitairudisha namna hii hapa. Okay, nita play.
E Bwana uzipokee, uzibariki e Bwana sadaka zetu na uzipokee, ili zikupendeze sadaka zetu e Bwana, kama sadaka ya mtumishi wako Abeli.
Okay.
Uzibariki e Bwana
Nitakuja tena huku nifungue kitu kingine hapa. Likiwa kwenye FabFilter.
sadaka zetu na uzipokee, ili zikupendeze sadaka zetu
Uzuri nishafundisha namna ya kutumia EQ.
kama sadaka mtumishi wako Abeli. E Bwana tu sadaka zibariki
Okay. Okay. Nishafundisha namna ya kutafuta vocal frequency ambazo zinaharibu vocal. Bana, sina kabisa muda tena kufundisha hiyo. Ukitaka kujifunza nenda kabisa kwenye zile clip fupi fupi namna ya kusafisha vocal ndio ukapata hilo somo la hizi hapa nani FabFilter na EQ zote.
sadaka zetu na uzipokee, ili zikupendeze sadaka zetu e Bwana, kama sadaka ya mtumishi wako Abeli. Bwana uzipokee. Sadaka zetu e Bwana tunaomba, e Bwana uzipokee, uzibariki e Bwana sadaka zetu na uzipokee, ili zikupendeze sadaka zetu e Bwana, kama Zetu na uzipokee, ili zikupendeze sadaka zetu, e Bwana, kama sadaka ya mtumishi wako Abeli. E Bwana tunaomba, e
Okay, nipo naitafutisha ikae sawa.
Bwana uzipokee. Sadaka zetu, e Bwana tunaomba, e Bwana
Nitakuja nichukue kitu nanili kio equalizer kwenye Nomad Factor nifanye vocal yangu iwe mchicha vizuri.
uzipokee. Uzibariki e Bwana sadaka zetu na uzipokee, ili zikupendeze sadaka zetu, e Bwana,
Hii hapa nitachukua nichanue vocal yangu ikae sawa.
kama sadaka ya mtumishi wako Abeli. Uzibariki e Bwana
Na hii hapa nitaweka namba kama 9 hivi kuweka ladha fulani usofti.
sadaka zetu na uzipokee, ili zikupendeze sadaka zetu, e Bwana, kama
DS anapunguza zile S sa sa sa, hizo ndo nazikata kwa kutumia hiyo.
sadaka ya mtumishi wako Abeli. E Bwana tunaomba, e Bwana uzipokee.
Nitawasha effects yangu ambayo nilisendi huku kupata delay kidogo hapa.
Sadaka zetu, e Bwana tunaomba, e Bwana uzipokee. Uzibariki e Bwana sadaka zetu na uzipokee, ili zikupendeze sadaka zetu, e Bwana, kama sadaka ya mtumishi wako Abeli. Uzibariki e Bwana sadaka zetu na uzipokee, ili zikupendeze sadaka zetu, e Bwana, kama sadaka ya mtumishi wako Abeli. E Bwana tunaomba, e Bwana uzipokee. Sadaka zetu, sadaka zetu, e Bwana tunaomba, e Bwana uzipokee. Uzibariki e Bwana sadaka zetu na uzipokee, ili zikupendeze sadaka zetu, e Bwana, kama sadaka ya mtumishi wako Abeli. Tulichoandaa ndicho hiki tukutoleacho Bwana, twakuomba upokee Bwana Mungu na vibariki. Sadaka zetu, e Bwana tunaomba uzipokee. Sadaka zetu, sadaka zetu, e Bwana tunaomba, e Bwana uzipokee. Uzibariki e Bwana sadaka zetu na uzipokee. Sadaka zetu,
Okay, ibara mpaka pale tumemaliza, lakini vitu ambavyo vitafuatia hapa ni tutachukua mita. Mita ndio itaanza kufanya kazi hapa.
e Bwana tunaomba, e Bwana uzipokee.
Okay, nitafungua mita yangu hapa. Tuanze kubalance sasa. Yaani tuanze kubalance muziki wetu kwenye mita tukiwa tumeweka plug kila kitu. Okay? Nitaanzia huku, nitafungua beat yangu hapa.
Hapa nitaweka FabFilter kwenye hii bass, inaumiza speaker, inaleta ladha mbaya sana. Kwa hiyo tutatumia FabFilter. Tumia FabFilter kidogo hapa kuifanya bass iwe soft, lakini iwe nyingi tu, lakini isiumize speaker. Okay. Okay, sawa. Haya, baada pale nitafungulia zote. Nitakuja kwenye compressor yangu hapa nione hapa. Sawa, hapa imefika kwenye namba 10. Sawa, okay. Nitanyuti beat yangu, nitafungulia bass.
Sadaka ya mtumishi wako Abeli. Sadaka zetu na uzipokee ili zikupendeze. Sadaka zetu kama sadaka ya
Okay, hapo nimemaliza. Nitakuja nifungulie tena hizi hapa za kiume.
mtumishi wako Abeli. Sadaka zetu
Okay, na hiyo imegonga kwenye namba 10 hapo, nitakuja na hii.
Bwana tunaomba, e Bwana,
Iko sawa hiyo. Tukifungulia sauti zote za kiume na za kike hapa, tutaangalia.
Uzipokee. Mungu sadaka zetu, e Bwana tunaomba, e Bwana uzipokee. Uzibariki e Bwana, sadaka zetu na uzipokee, ili zikupendeze sadaka zetu.
Okay, tukifungulia na solo hapa, tuiangalia na solo kama inacheza kwenye mzani vizuri.
Kama sadaka ya mtumishi wako Abeli. Uzibariki e Bwana, sadaka zetu na uzipokee.
Okay, tukifungulia sauti zote tukachia biti
Ili zikupendeze sadaka zetu, e Bwana, kama sadaka ya mtumishi wako Abeli. Sadaka zetu, Mungu, sadaka zetu, e Bwana tunaomba, e Bwana.
Okay, Baada ya kuwa tumemaliza hivyo, tukiplay vyombo vyote mita yetu inavuka kwenye 10. Kwa hiyo tutakuja tuanze kubalance vitu vyote kwa pamoja sasa. Tutaingilia hapa. Tutaingilia hapa sasa.
Sadaka zetu.
Hapa ndo tutaanza kupunguza sasa. Tutaanza kutoa. Ngoja tutoe dB 5 hivi, alafu tuone.
Sadaka zetu.
Bado tutoe kiwango kingine tena. Tutoe kama 10 hivi au 8. Okay? Unaona sasa hapa ngoja hapa nikukumbushe kwanza. Katika kutumia nani mita, uliona wakati tuna balance beat kwenye mita tulipendelea tupate kiwango cha kwenye 10 pale, lakini tukabalance sauti zote, bass nini, solo zika sound kwenye namba 10 hapo. Ehe, baada ya kuja kufungulia vitu vyote, beat, solo, bass za kiume, kila kitu, mshale wetu ukaanza kuvuka ukawa hauna mwelekeo kwa sababu vitu vimekuwa vingi. Ehe, na hapa upande wa mastering hapa tumekuja tukatoa 8.0, tukapata ile mzunguko wetu ambao tulikuwa tunatafuta. Yaani vitu vyote vinalia lakini vinaishia kwenye namba 10 hapo, lakini vinavuka kidogo, lakini haina kesi. Okay? Yeah, unaona vitu vyote vimetulia pale.
Uzibariki e Bwana.
Okay, tena nitoe tena, hata hiyo nimetoa nyingi sana, nitoe 7. Nitoe 7 hii, okay.
Sadaka zetu na uzipokee ili zikupendeze. Sadaka zetu e Bwana, kama sadaka ya mtumishi wako Abeli. Uzibariki e Bwana sadaka zetu na uzipokee ili zikupendeze. Sadaka zetu e Bwana, kama sadaka ya mtumishi wako.
Na hapa natafuta kitu kinaitwa, tutatumia limiter kuifanya beat yetu ikae sawa.
Twakuomba
Unaona nikizima limiter beat inakuwa chini sana. Unaona?
Sadaka zetu, sadaka zetu e Bwana tunaomba, e Bwana uzipokee.
Nikiwasha
Sadaka zetu, sadaka zetu e Bwana tunaomba, e Bwana uzipokee.
Okay, kwa vile beat yetu tumeiongezea limiter, njoo huku kwenye mita yetu tena tusawazishe makosa hapa, tusawazishe kitu ambacho kina ona
Uzibariki e Bwana sadaka zetu na uzipokee.
kitu kina sound vile vile. Sasa hapa ndipo pale sasa tutachagua sisi tunafanya mastering kwa kutumia, tunaifanyia mastering kwenye hii Cubase au tuna export nyimbo. Kwa vile mimi hapa nimetumia plug chache sana katika kumix nyimbo yangu, hapa mimi naweza kufanya mastering hapa kwa hapa. Ina maana hapa twende tukafanya na mastering moja kwa moja kabisa tupate kitu ambacho kipo fresh. Okay, let's go.
Ili zikupendeze sadaka zetu e Bwana, kama sadaka ya mtumishi wako Abeli. Uzibariki.
Okay. Mastering ni simple. Okay. Ngoja leo nikutafutie mastering nyingine tofauti ambayo inaweza kukupa mzunguko mzuri mwenyewe ukaenjoy. Nipe muda tu hapa, kuna kitu nakitafuta hapa. Kuna kitu hapa nakitafuta ambacho kweli kitafanya mambo makubwa.
Oh, yeah. Hicho kitu inaonekana nataka kukikoswa sasa hapa.
Sadaka zetu na uzipokee ili zikupendeze sadaka zetu.
Hicho kitu hapa naonekana kama kukikoswa hivi. Okay, haina noma. Njoo tutumie maslani yetu ambao imezoeleka, ambao wala sio ngumu sana. Kuna nini hapa tena kimeingiliana? Ngoja nikione. Okay, hapa paka tu activate. Aha. Au sio?
Mtumishi wako Twakuomba ee Bwana, uzipokee sadaka zetu, zibariki ili ziwe kipatanisho kwa dhambi zetu. Sadaka zetu, ee Bwana tunaomba, ee Bwana uzipokee. Sadaka zetu, sadaka zetu, ee Bwana tunaomba, ee Bwana uzipokee. Uzibariki ee Bwana sadaka zetu na uzipokee ili zikupendeze sadaka zetu, ee Bwana, kama sadaka ya mtumishi wako.
Okay, bado sijakiactivate, kwa hiyo hakifanyi kazi. Njoo tutumie plug hii hapa ambayo inapatikana kwenye Wavubando Maslati. Maslati inanipaga furaha sana kwa sababu inapiga maslani yenyewe kabisa ile ile ambayo ina ujazo hali ya juu. Okay, twende tuone. Washa tu hapo kwenye maslani, huna kesi.
Uzibariki ee Bwana sadaka zetu na uzipokee ili zikupendeze.
Okay, baada ya kuwa umefanya hivyo, njoo tena uchukue kitu kingine ambacho tena kitaleta mzunguko mzuri katika project yako. Okay? Njoo chukue tu hapa. Mimi napenda kuwapa master nyepesi sana. Sitaki mtu azunguke wapi.
Sadaka zetu.
Njoo chukue preset ya Dance Master tu washa.
Bwana kama sadaka.
Alafu pia hapa njoo chukue nini? Njoo chukue maximize hii hapa. Njoo chukue preset ya pop.
Mtumishi wako
Njoo chukue kitu ambacho kinapatikana kwenye Cubase hiki hapa, kifanye uwiano wa vocal na beat zikae sawa, okay. Lakini pia hapa sasa ndo pale tutaenda kuifungua nani mita yetu ianze kufanya kazi, okay.
Sadaka zetu, sadaka zetu.
Okay, mita wakati tunafanya mastering haistahili, yani huwezi ukaifanya mita ikawa ina, yani mita haipendezi ikiwa inaenda kule inaenda kukaa. Kwa hiyo tutatoa kiwango cha 10 hapa. Tutaona tena nitaongeza kiwango cha kutoa hapa. Nitatoa kiwango cha 14. Okay. Unaona inatakiwa mitaa wakati tunapiga mastering isiende kukaa hapa kwenye sifuri hapa, ikaepo isiwe hata isirudi nyuma. Ina maana pale utakuwa umeharibu muziki. Inatakiwa iwe inapumua, inagonga pale inapumua. Unaona kwa mfano hivyo.
Sadaka zetu, sadaka zetu, ee Bwana tunaomba, ee Bwana uzipokee.
Tena hapa tunaweza tukatoa tena kiwango kingine, tukatoa 14, okay, ili kukaa mziki ukae sawa.
Nilitoa 14, tutoa 15 hapa. Okay.
Uzibariki e Bwana sadaka zetu na uzipokee, ili zikupendeze sadaka zetu e Bwana, e Bwana, sadaka ya mtumishi wako Abeli. Uzibariki e Bwana sadaka zetu na uzipokee, ili zikupendeze sadaka.
Hapa kilichobaki ni wewe tu kuanza kubalance voko zako zikae sawa, zikae ziende sawa kwenye beat. Okay, lakini mimi mpaka pale sina la ziada. E bana, katika project yetu ya Roman Catholic ndio tumefikisha mwisho kabisa, tumehitimisha mwisho. Naomba nikushukuru ambaye tulianza naye kabisa zile episode za kwanza hapa kufikia hapa, nikushukuru sana kwa huo muda, lakini pia nikukaribisha katika mwendelezo mwisho wa hichi hapa kipindi ndio mwanzo wa vipindi vingine, nikukaribisha katika masomo mengine. Sina la ziada, ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika chaneli yangu ya Jifunze Mix.